Wewe ungeyahesabu maovu, ni nani angesimama?
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 28 mwaka B wa Kanisa. Karibuni tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 11. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajaliwa na roho ya hekima. Naliichagua kuliko fimbo za enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikuifananisha na kito cha thamani. Mradi dhahabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kama udongo. Naliipenda kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Na pamoja nayo nikajiliwa na mema yote jamii, na mikononi mwake mali isiyoweza kuhesabika. Neno la Bwana.
Utushibishe kwa fadhili zako ili tufurahi, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 13. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko, sura ya 10 aya ya 17 hadi 30. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kotekote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha yote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 700 wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, kuna kijana mmoja baada ya kufanya kazi ya kibarua alilipwa shilingi 300,000, kiasi ambacho hakuwahi kulipwa katika kipindi chote alichofanya kazi. Jambo la kwanza alilofikiria ni kununua kiwanja na vifaa vya ujenzi. Kwa woga wa kuzitumia fedha ovyo, alichana godoro lake na kuzichimbia humo. Lakini daima aliziona noti zikitoa machozi na kumwambia tutoke kidogo, lakini alizikatalia kata kata. Ili kutoshawishiwa kutumia fedha hizo, alikwenda kulala kivulini, akavuta hisia ya ugonjwa ili mradi asitoke. Lakini kila usingizi ulipomjongea, alijiwa na ndoto ya sisimizi wakizigeda pesa zake. Alitoka mbio hadi godoroni, akazikuta fedha salama. Alibaini kuwa hilo lilikuwa ni wenge na namna ya kulitoa ni kupata viroba viwili vitatu baa ya jirani. Dawa ya moto si moto, ni maji. Basi aliitazama rangi ya noti inavyopendeza, akaichomoa moja kwa uchungu mkubwa na kuondoka haraka. Wakati akinywa kiroba cha tatu, aliingia binti rafiki yake aliyesoma naye darasa moja sekondari. Alimkaribisha kinywaji na mazungumzo yakaanza kunoga. Spidi ya huyu binti haikuwa rafiki kwa chenji aliyobakiza kaunta. Ilibidi ajiongeze, na hivyo akarudi kwenye godoro, na wakati anachukua fedha nyingine alijiuliza, itakuwaje kama ni kila mchemsho? Ina maana usiku wetu ndio uishi hapa. Safari hii hakuchomoa fedha bali alizichota. Asubuhi aliporudi nyumbani alikuta kitita chake kimekonda hadi kinatia huzuni. Kwa hasira alichomoa noti moja kwenda pale pale baa kujiondoa mawazo au kuondoa loki kama wanavyosema vijana wa siku hizi. Na kweli hakuna msiba usio na mwenza. Aliwakuta rafiki zake wa zamani na stori ikajirudia. Ndio ukawa mwanzo wa kufilisika. Kujaa kwa fedha na kufilisika ni sawa na shibe na njaa. Yote havina budi kutokea kwa yeyote. Kumbuka, mtu huweka akiba ili kuitumia baadaye na hukopa ili kutumia sasa. Kama bahari inavyokupwa na kujaa, fedha inaingia na kutoka. Kupwa na kujaa kwa fedha ndio kujaa na kuishiwa kwa mifuko ya watu. Yupo mwanamuziki aliyeimba hivi: maradhi yote ugua, lakini kuishiwa usiombee. Wimbo huu una ujumbe wa moja kwa moja unaoweka bayana maumivu ya kuishiwa. Kuna ukweli kuwa adha anayopata mtu aliyechezea fedha huwa maradufu kuliko aliyeibiwa. Safari ya kufilisika ni riwaya au tamthilia ya kutisha, huanza taratibu na kwisha kwa kishindo. Fedha ina tabia ya kuingia na kutoka. Fedha ina tabia ya kutaka kuongezeka na wakati huo huo ina tabia ya kuzunguka na sio kukaa mahali pamoja. Masomo ya leo ni kuhusu hekima na mali au fedha. Upo msemo wa Kiswahili unaosema hivi: fedha fedheha. Msemo huu unajaribu kuitahadharisha jamii kutothamini fedha kuliko utu. Fedha zinazungumza kila kona, huku zinalaaniwa, huku zinapongezwa. Ukweli unabaki kuwa fedha ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, kiasi kwamba watu wanasema fedha ni sawa na oksijeni ya viumbe hai. Pia ni ukweli kwamba mtu akiendekeza sana fedha anakuwa mtumwa. Miaka ya 1980 marehemu Marijani Rajabu, jabali la muziki, aliimba wimbo uliovuma sana enzi hizo na pengine mguso wake umebaki hadi leo. Wimbo huu una maneno yafuatayo: pesa, pesa ndiyo sabuni ya roho. Mwenye pesa, mwenye pesa sio mwenzio. Nasema pesa sabuni ya roho, na inaaminika hivyo kwa sababu mwenye fedha hana analoshindwa. Fedha inaweza kuhamisha majabali na milima. Ulikuwa ni wimbo wa kusononeka kutokana na ahadi ya kufunga ndoa iliyovunjwa na mchumba aliyebadili mawazo baada ya mwenye fedha kutokea. Kijana aliyetaka kuoa hakuwa na hili wala lile, alifanya kuambiwa tu, bwana, huna habari, dada Kipipa kashaolewa. Alipouliza nani aliyemuoa, akaambiwa yule jamaa mwenye kipochi kinene. Kwa uchambuzi wa kifasihi, dhamira ya msanii katika wimbo huu ilikuwa ni kuelezea jamii nguvu na uwezo mkubwa wa fedha, kwamba pesa inavunja mabonde na milima, kwamba dada Kipipa hakujali utu wa kijana aliyetaka kumuoa kwa sababu ya kitu pesa, kwamba kila penye udhia penyeza rupia. Ilibidi kijana aliyetaka kumuoa dada Kipipa afanye kazi kwa bidii ili naye apate pesa.
Marijani Rajabu alikuwa ni mwanajamii aliyewahi kupiga king'ora cha kuashiria hatari ya pesa ndani ya muktadha wa sanaa pale alipoimba kuwa mwenye pesa akifika watu wote husimama na kusema karibu mzee, na kwamba kila analolisema watu hulipa uzito hata kama halina uzito wowote. Tahadhari hii aliitoa Marijani Rajabu muda mfupi kabla ya bendi yake ya Dar International Orchestra Super Bomboka kusambaratika kwa sababu ya uchakavu wa ala au vyombo vya muziki. Ilikuwa imeilenga zaidi jamii ya leo kuliko ya enzi za uhai wake. Wakati alipoimba mzee Marijani, thamani ya fedha ilikuwa juu sana kiasi kwamba chenji nyingi zilikuwa zikibaki baada ya mtu kununua mahitaji yote. Ndiyo maana Maalim Gurumo wa bendi ya Mlimani Park Orchestra Sikinde Ngoma ya Ukaye alimuimba Kasimu aliyekuwa akiacha chenji baa baada ya kununua chupa za bia, japo baadaye alipofilisika alikuwa akidai chenji yake. Kasimu alikuwa akibakisha chenji kaunta kwa sababu bado mfukoni alikuwa na fedha nyingi, si kwa maana ya wingi wa pochi kujaa manoti mengi mpaka zipu ishindwe kufunga, bali kwa maana ya noti chache tu zilizokuwa na thamani ya kurudisha chenji nyingi mpaka nyingine akazisahau. Unaposikia mtu anasema huyu ni Kasimu wa matumizi, ina maana ni mvujaji pesa, ni mtu wa anasa, ni mtu wa ukwasi na ni mtu asiyejali matumizi. Leo hii pesa imeziteka na kuzitia utumwani roho nyingi. Fedha ndiyo imetawala akili za mwanajamii wa leo. Utu wa mwanadamu umegharimika mno kwa sababu ya maisha haya yaliyotawaliwa na pesa. Kama kuna shetani wa hatari wa leo, basi ni yule aliyekaa kwenye pesa. Shetani wa pesa ndiye anayedhuru zaidi maisha ya mwanadamu wa leo. Vinaposikika vilio vya riba, utapeli, wizi, kausha damu, ukosefu wa maadili, ubadhirifu, ufisadi, wafanyakazi hewa, si chochote bali ni shetani wa pesa. Dhamana wanazopoteza watu mikononi mwa vyombo vya fedha ni kwa sababu ya pesa walizokopa. Katika Injili tumesikia simulizi la mtu mmoja aliyekuja mbio kwa Yesu. Huyu mtu aliyekuja mbio kwa Yesu ni tajiri sana, ana ukwasi na ni mkwasi. Amekuja mbio kwa Yesu akapiga magoti kama ishara ya kumwabudu na akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Jibu la Yesu, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Kwa kumwambia kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Yesu anataka kupunguza hamu au shauku yake au motomoto aliyokuja nao kwa kumwagia maji ya baridi kama si ya barafu. Yesu anataka kumwambia huyu mtu, usifanye uamuzi wa kulipuka kama moto wa mabua. Yesu anataka kutupa ujumbe gani? Kama unataka kumfuata Yesu, simama na fikiri kwanza. Usisukumwe na shauku na tamaa, utakuja kujuta. Hesabu gharama. Unapoamua kumfuata Yesu, ujue ni Yesu unamfuata. Yesu si mchungaji fulani wa hivi hivi tu, si nabii fulani, si padre fulani, si mkuu wa shirika fulani, si shehe fulani au askofu fulani. Yesu si Mkristo fulani na wala si mkarismatiki fulani. Ushuhuda wa hao niliowataja unaweza kukusaidia kumfuata Yesu, lakini kamwe huwafuati hao. Kama umeamua kumfuata Yesu, katika yote unayofanya, tafuta kumpendeza Yesu, sio mlezi, kiongozi au mkuu yeyote. Hawa kazi yao ni kukuelekeza kwa Mungu. Mlezi, kiongozi au mkuu yeyote wa dini au dhehebu ni kidole kinachokuelekeza njia ya kuelekea kwa Mungu. Wanaweza kukosea, wakatoa mifano mibaya, wakakukwaza na hata pia kutoeleweka. Kwa vile unamfuata Yesu, hutayumba. Yesu alimwambia huyu mtu mwenye mali nyingi, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Huyu mtu akamwambia, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Maandiko yanatuambia Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Wapendwa, upo msemo wa Kiitaliano unaosema sisi sote ni ndugu, lakini pochi zetu sio madada waliozaliwa pamoja. Huyu mtu tajiri aliamini anamiliki mali, lakini ni kinyume chake. Mali ndio inammiliki, fedha fedheha. Fedha inasaidia kama inaingia na kutoka, kama inakuwa kwenye mzunguko, lakini si kuingia na kutoka au kuingia kwenye mzunguko kama wa kijana niliyesimulia habari zake mwanzoni mwa mahubiri yangu. Huyu mtu aliyekuwa na mali nyingi alishindwa kujua kuwa fedha ni kama mbolea, inasaidia tu inaposambazwa shambani. Amri alizoshika kijana huyu ni amri hasi. Huyu kijana hajawahi kumdharau, kumbugudhi, kumuudhi, kumpiga na hata kumtusi mtu. Ni kweli alishika vizuri amri hizi hasi, lakini ni wema gani aliyotenda? Pamoja na mali zote, utajiri wote na uwezo wote wa kifedha aliyokuwa nao, ni jambo lipi chanya alilolitenda? Ni lipi jambo la fadhila alilotenda? Hakuna. Msingi wa dini yetu haupo katika kutofanya mambo, bali kufanya mambo. Amri 10 ni amri zinazokataza, ndio sababu tunaziita amri hasi. Heri 8 ni amri za Agano Jipya na ni amri chanya, zinatueleza tunachotakiwa kufanya na heri zake. Wapendwa, labda swali la kujiuliza ni hili: ni kwa nini huyu mtu mwenye mali nyingi hakuwasaidia maskini? Kama msivyojua, fedha hazipendaji kelele, ndio maana television za benki hazifunguliwi kwa sauti kubwa. Lakini pia ni vizuri mujue kuwa fedha za msaada haziachi kupiga kelele. Ukimsaidia mmoja kwa siri, umati wa wahitaji utasikia. Inataka akili ya ziada, maana katika hili shetani hukosa usingizi kama kweli huwa analala. Ukiamua kuwasaidia ndugu zako, watakuletea wahitaji wasio na idadi ili uchanganyikiwe. Ukiwashtukia, watakutia wenge, usijue unaumaliza vipi mzigo huo. Na tajiri anajua kabisa kuwa hela ya kwenye mzunguko huishi zaidi ya ile ambayo haiko kwenye mzunguko. Wito wa Yesu kwetu ni huu: acha kudhani kuwa wema upo katika kutofanya mambo. Fanya jambo. Tumia mali ulionayo kutenda mema. Weka fedha ulizonazo kwenye mzunguko wa kutenda mema. Saidia wengine na utakuwa na furaha, utakuwa na heri, utakuwa na hazina mbinguni. Wote tunapenda kuwa wema, lakini hatupendi gharama, kujitoa sadaka na kujinyima. Mafanikio yoyote huja na gharama, wakati mwingine na maumivu. Umia kwa kujinyima leo ili uje kufurahia kesho. Wachina wanao msemo unaosema almasi haiwezi kung'ara bila kusuguliwa na mtu hawezi kukamilika bila majaribu. Katika somo la kwanza, Mfalme Sulemani alipoambiwa na Mungu kuomba jambo lolote, aliomba hekima. Hekima ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mfalme Sulemani alijua jambo hili vizuri, na katika sala zake alimuomba Mungu hekima. Alijua kuwa hekima ni utajiri mkubwa zaidi ya mali zote za hapa ulimwenguni, na ukishakuwa na hekima mali utaipata tu. Hekima ni utajiri zaidi ya mali zote ulimwenguni kwa sababu ni mwanga unaotusaidia kujua asili yetu ya kweli, mwisho wa vitu vyote vilivyoumbwa na nafasi ya mtu katika vitu vilivyoumbwa. Hekima ni sayansi inayotusaidia kumwamini Mungu, inayotuongoza ili tumtumaini, inayotusaidia kujitawala ili kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Inatusaidia kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Wengine wanadhani kuwa fedha ndio utajiri mkubwa. Wanashindwa kujua kuwa fedha zinatokana na mali tunazozalisha kwenye udongo tunaoukanyaga kwa miguu yetu. Ni nani mwenye hekima? Hekima ya kweli inatoka kwa Mungu na kila mtu anatakiwa kuomba hekima hii. Mwanafalsafa wa Kigiriki kwa jina Plato alisema, mwenye hekima siku zote hutamani kukaa na yule aliye bora kuliko yeye. Mwenye hekima ni yule anayetamani kukaa karibu na Kristo na kuzikubali changamoto anazompa, na hizi changamoto zipo kwenye miito yetu mbalimbali. Mwenye hekima ni yule anayekubali kuwa ili kupata hekima na kuitunza, tunapaswa kuwa tayari kujinyima au kuacha yote na kumfuata Kristo. Hili si jambo rahisi. Tumeona ugumu alioupata mtu tajiri kwenye Injili. Mwenye hekima Ni yule anayetafakari neno la Mungu na kulifanya kuwa chakula chake cha kila siku. Zaidi, mwenye hekima anajua umuhimu wa Ekaristi Takatifu na anaipokea na kuiabudu, kwani ni chakula cha njiani cha kutupeleka kwenye hekima yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Tutafanana naye, kwa maana tutaona, kwa maana tutaona kama